Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Lakini kinachonitatiza, kama kweli serikali yetu ya Tanzania hairuhusu matumizi ya bangi, zigi zinauzwa za nini? Kwa nini zigi madukani zinauzwa sawa na sukari, sawa na chumvi, sawa na kiberiti, sawa na pipi? Kwa sababu zigi kazi yake ni kunyongea bangi. Kama bangi hairuhusiwi, kwa nini kuna kiwanda cha kunyongea bangi? Asante.
Kuna michezo mingine inaitwa mapiesi, watoto wanacheza ndani ya majumba. Unakuta watoto hawaendi shule, wanaingia ndani ya hizo nyumba wanacheza mapiesi.
Fanye kilichotumwa, wanachukua wanacheza kamari. Na sasa hivi ukizunguka kila duka na hisi zile kamari zipo, na utaratibu wa zile kamari zinatakiwa ziwe kwenye makasino, na hisi ndivyo ilivyo, lakini sasa hivi kila sehemu zipo. Ni moja ya vitu ambavyo vinaathiri watoto wetu. Sasa sijui nyinyi mna utaratibu gani, sababu kila sehemu vile vitu vipo. Asante.
Sasa ukasema kwamba malezi iwe 50 kwa 50, hiyo itakuwa sio ukweli. Malezi siku zote asilimia kubwa, tuseme kweli, malezi ni kwa wote, lakini mkiwa mna nafasi wote. Malezi ni ya mama, ndio asilimia kubwa ni ya mama. Ndio maana hata mimi maandiko yangu Mkristo anasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama, mtoto mwelevu anafurahisha baba yake. Kwa hiyo.
Kuna baadhi ya maduka yanauza vyakula kama mchele, unga ugali na pombe zipo humo humo, baadhi ya maduka mengine, ingawa sio yote. Hii nalo sijui mnalionaje, sijui. Ya kwangu ni hayo.
Zima la ulinzi na usalama ni swala la ulinzi shirikishi. Sisi wananchi kushirikiana na jeshi la polisi tunapaswa kutoa ushirikiano wa namna ya kuyalinda mazingira yetu. Kumetokea changamoto mbalimbali, watoto wetu wa shule hasa mabinti wa kidato cha pili cha tatu kuwaacha wakizurura nyakati za usiku. Tumekamata mabinti kadhaa katika nyumba fulani hapo mida ya saa 3 usiku wakiwa na vijana wa kiume. Nafikiri wazazi tunawajibika katika hili, tuwalinde mabinti zetu. Vile vile tumekuwa tukiwaruhusu watoto wetu wadogo nyakati za usiku wakitembea. Muda wa saa 3 wa usiku na mtoto wa miaka 4 5 anazurura mitaani. Nafikiri si jambo jema sana, kwa sababu tunakaribisha matatizo kutokea katika mitaa yetu. Vile vile tumekuwa na vijana ambao wadokozi katika mtaa wetu. Vijana hawa tunawajua na sio kama hatujui, kwa sababu wanatoka katika familia zetu. Nafikiri kabla ya ndugu zetu polisi kuingilia kati, sisi kama wazazi tuwe makini kuwalinda na kutambua tabia za watoto wetu katika mtaa wetu. Basi nimkaribishe polisi kata kwa maelezo zaidi kuhusu swala zima la ulinzi na usalama katika mtaa.
Awi nafikiri wote mnanifahamu, si ndio? Karibia wote mimi nawafahamu. Jamani, kama alivyosema mwenyekiti, swala la ulinzi na usalama ni la kwetu wote. Kila mmoja wetu hapa ni mlinzi. Unaanza kujilinda mwenyewe, unalinda watu wa nyumbani kwako na unalinda jirani zako, si ndio? Na swala la ulinzi na usalama ni pana sana. Tunapoongelea swala la ulinzi na usalama ni kuzuia ama kupunguza uhalifu. Na tunapoongelea uhalifu tunaongelea matendo mengi sana, si ndio? Yaani tukianza kuongelea hapa tutaongelea mpaka asubuhi kutakucha. Kwa hiyo hayo matendo tunayazuia vipi? Kuna swala linaitwa moja, ulinzi shirikishi. Hatuwezi kumaliza tukasema tumalize kabisa duniani kusiwe na kibaka, kusiwe na mwizi, kusiwe na nani. Lakini kuna ile rate tutaifanyaje? Tutaipunguza sisi kama wananchi wa mtaa wa wapi? Mtaa wa Mkwajuni, pia nahisi na wengine tumechanganyika na wa Oysterbay, si ndio eh? Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nilimwambia mwenyekiti wapatikane vijana wa ulinzi shirikishi ili tuwape elimu, tuone namna gani tutakuwa tunaweza kuzunguka ama mchana au usiku kwa ajili ya kulinda mitaa yetu. Lakini swala likaja kwamba hakuna vijana Mkwajuni na Oysterbay, hakuna vijana, kuna wazee tu. Vijana wapo, lakini kuanzia saa 12 asubuhi ni wamelewa, Wanalala wamelewa, wanaamka wamelewa. Kwa hiyo ile vijana wapo, ila ile nguvu kazi haimepotea, haipo. Na huyu mtu akilewa, tunarudi pale pale kwenye makosa ya jinai. Akilewa, akikuta sufuria la mtu anabeba, akikuta jebo za mtu anabeba, akikuta nguo za mtu kwenye kamba anafanyaje? Anabeba. Kwa sababu gani? Akauze ili apate mpimo, akapime ule mpimo dukani, si ndio? Aendelee kufanyaje? Kulewa. Kwa hiyo sasa, ili kuzuia wale pale wasinywe asubuhi, ina maana sasa katika kujilinda inabidi tudili na wanaowapa, si ndio? Wanaouza pombe asubuhi, wengine mko hapa, wengine wako majumbani wanasikia, wengine hivyo. Tuna kilabu pale. Kwa nini tusiende saa 10:30, saa 10 na saa 9, kuanzia saa 9:30 kwenda mbele mpaka saa 5:59 usiku, si ndio? Kwa nini tusiende pale? Ili hapa mchana kutwa watu wafanye shughuli. Lakini unapomuua mtoto wa jirani yako, vipi wa kwako? Maana unapompa pombe saa 12 asubuhi, si unamuua huyo? Vipi wa kwako? Au hata kama wa kwako ni mdogo anakuwa, itakuwaje jirani yako naye akija kumpa? Si ndio? Watu wa maduka sawa, mmeweka nini nini hizo mnani zenu, kuna muda wake. Lakini hiyo ni changamoto katika mitaa yetu hii mingapi? Miwili, na tutalishughulikia hilo. Tunawapa tahadhari, tunawajulisha mapema. Yaani vijana wanaharibika. Yaani ukikutana na kijana na mzee unaona bora mzee kuliko kijana. Kijana amechoka, hana nguvu, hajiwezi. Kwa nini hivyo? Swala jingine amesema mwenyekiti, wazazi. Wazazi. Mzazi unamtuma mtoto wa miaka 5 wa kike, wa kiume, mdogo, nenda dukani. Dukani ni mita kadhaa. Unategemea hapa anakutana na nini? Anakutana na hao vijana walioanza kunywa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Ndio wanaokutana nao saa 2, si ndio? Mtoto akipata shida utamlaumu nani? Kwanza mimi ukija ukaniambia kwamba nilimwagiza dukani mida hiyo, yaani kwanza naanza na wewe mzazi. Nawaambia, nawapa ukweli. Naanza na wewe nani? Mzazi. Kwa sababu mtoto hajielewi, mtoto anashawishika, mtoto anakuwa ameathirika kwa sababu ya wewe mzazi. Nenda hapo dukani tu. Kwa nini usinyanyuke wewe mwenyewe ukaenda?
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.